Ni mtume nani?
Unitume mimi, unitume Bwana, kwa sababu mimi ni tai wa kanisa, na uanzie kwangu.
Naona wengine bado hawajaipata. Besi, popote mlipo, anaimba besi, popote alipo asimame. Anayeimba besi, sauti ya ngapi? Haya. Nimtume nani? Tatu besi. Makofi kwa besi. Jubilei Kuu 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei Kuu 2025.
Basi vijana wapendwa, salamu nyingi sana kutoka kwa baba yenu na mchungaji wenu mkuu Baba Mhashamu Eusebio Samuel Kiando. Anawasalimu sana. Amenituma nije niwakaribishe hapa katika kituo chenu cha vijana Nazareti, na ili muanze vema kongamano lenu na kongamano lenu lizae matunda. Basi salamu hizo ambazo zinatoka kwa baba yetu amenituma ili niadhimishe misa hii. Nafurahi kuwaona vijana kutoka parokia zote. Hongereni sana kwa kufika Nazareti. Haikuwa rahisi, mmefanya maamuzi magumu, si ndio? Lazima kijana afanye maamuzi magumu. Basi ndugu zangu vijana, tunasherehekea leo sikukuu ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Ni fumbo la utukufu linaloashiria kuingia kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika utukufu wa Baba. Wakati huo huo, tumekusanyika leo kama vijana wa Katoliki jimbo la Njombe kwa ajili ya kongamano letu lililojaa imani, furaha na matumaini, tukiwa na kauli mbiu yetu, unitume mimi, nitume Bwana. Mimi hapa, unitume Bwana. Ndugu zangu, kauli mbiu hii ni mwito wa ndani kwa kila kijana Mkatoliki wa jimbo la Njombe kutambua na kuitikia wito wa Mungu kwa moyo wa upendo, ujasiri na unyenyekevu na kujitoa. Hii ni sauti ya Mungu inayoendelea kuitwa ndani ya moyo wa kila kijana aliyepo hapa na aliyepo mtaani huko, kijana wa kizazi hiki, ikiuliza kama vile walivyouliza kwa Nabii Isaya, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Naye akasema, mimi hapa, unitume Bwana. Na sisi leo tuitikie, mimi hapa, unitume Bwana.
Mimi hapa, unitume Bwana.
Kwa hivyo kijana, unapoimba au kutamka maneno haya, unakuwa unasema, mimi ni mali ya Bwana, niko tayari kuitwa na kutumwa, si kwa hofu, bali kwa imani na ujasiri. Ni kusema ndivyo kama alivyosema Bikira Maria kwa malaika, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Unitume mimi, nitume Bwana ni zaidi ya kauli mbiu, ni sala ya maisha, ni ahadi ya kijana kwa Mungu, ni kujitoa kwa hiari kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya imani, kwa ajili ya ushuhuda. Katika kizazi hiki cha leo Kilichokumbwa na vishawishi vingi. Kijana anaposema maneno haya, unaposema maneno haya kwa dhati, unakuwa nabii kwa kizazi cha leo. Kijana unayesimama kwa niaba ya wengine na kuendelea mbele ukiwa na imani kwamba Mungu humtia nguvu yule anayemtuma. Ndugu zangu, leo tunaposherehekea sherehe ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, tunaalikwa kutazama mbinguni. Mlivyomwona akienda zake mbinguni, ndivyo atakavyorudi. Mlivyomwona akienda zake mbinguni, ndivyo atakavyorudi. Ndugu zangu, tutazame mbinguni Kristo aliko, lakini tukiwa na miguu yetu iliyosimama kwa dhati ardhini, iliyosimama kwa dhati duniani. Kutazama mbinguni na miguu yetu ikiwa imesimama kwa uthabiti ardhini au duniani, inatufundisha kwamba Mkristo, kijana Mkristo Mkatoliki wa jimbo la Njombe anaweka tumaini lake mbinguni, lakini anajitolea kiaminifu, anajizatiti kiaminifu kuishi ufalme wa Mungu hapa duniani. Tutazame mbinguni, lakini tukiwa tumesimama imara hapa duniani. Ndugu zangu, kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo si kuaga, bali ni kututuma katika utume. Na Yesu anasema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu hadi miisho ya dunia. Yesu Kristo, vijana wapendwa, anapaa mbinguni ili atuombee, na kutoka huko juu mbinguni anaandamana na kuliongoza kanisa lake. Ndugu zangu, wanafunzi walimwona akipaa, lakini walibaki duniani wakiwa na miguu yao thabiti, tayari kueneza Injili. Mitume walimtazama Yesu akipaa, lakini walielekezwa na malaika kutotazama juu tu, bali kutekeleza maagizo waliopewa na Bwana wetu Yesu Kristo: nendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mitume walimwona akipaa, walionja uzuri na utukufu wa Kristo, walionja uzito wa kuachwa kwake kimwili, lakini walibaki duniani. Hawakutoroka majukumu yao wala hawakufanya maisha ya kiroho kwa kisingizio cha kutofanya kazi. Kuna wengine wetu tunajidai nasali sana, lakini kazini hatuendi. Na kwa mtu wa kiroho wewe, lakini mvivu. Je, wewe ni kijana sahihi? Hapa ni sala na kazi, kazi na sala. Ukifanya kazi, fanya kazi, ukifanya nini? Usitoe kisingizio cha kwenda kwenye mambo ya kanisa kwa kuogopa kufanya kazi. Ndugu zangu vijana, tuwe vijana wale tunaotazama mbinguni na tukiweka miguu yetu thabiti wapi? Duniani, tukiimarisha wenyewe hapa duniani. Kutazama mbinguni ni kuwa na ndoto kubwa, kutamani utakatifu, kumtazama Yesu kila siku katika maneno na matendo, katika sala zetu na katika neno lake. Ni kuwa vijana wa sala wanaomtafuta Mungu, wanaotamani zaidi maisha ya utakatifu katika mambo ya kawaida ya kila siku. Vijana wapendwa, utakatifu hupatikana pale unapoishi na kwa kile unachokifanya. Hakuna utakatifu utakaopatikana nje na mazingira yako mwenyewe. Utakatifu unapatikana kwa kutenda matendo ya madogo madogo ya kila siku kwa upendo na kumkaribisha Mungu katika hayo unayoyafanya na katika hayo unayoyaishi. Utakatifu unapatikana kwa kusali kile unachokiishi na kuishi kile unachokisali. Sali unachokiishi na ishi unacho. Katika sala za asubuhi tumesali, siku mpya inaanza, ni mwabudu Mungu. Je, siku mpya inapoanza ninaabudu nini? Vijana wengi leo siku mpya inaanza, message ngapi zimeingia kwenye simu yangu?
Siku mpya inaanza ni missed call ngapi? Nani amenipigia? Si ndio? Na wengine siku mpya inaanza tunaenda kutafuta kutoa loki kwanza. Wengine vitu nzuri zimepatikana wapi au mkangafu mzuri. Lakini kijana wa Mkatoliki wa Jimbo Katoliki la Njombe, siku mpya inaanza ni mwabudu Mungu kwanza. Na katika nia njema tumesema wazo, neno, tendo lote namtolea Mungu yote. Kama siku mpya, siku yangu nimeanza na Mungu, mawazo yangu, maneno yangu na matendo yangu namtolea Mungu yote. Basi vijana wapendwa, msiridhike na maisha mepesi kama anavyosema hayati Papa Francisco, oteni ndoto kubwa, lengeni juu mbinguni. Usiridhike na kile ulichokizoea. Ndugu zangu, kuna kishawishi cha kuridhika na mazingira yako, kuridhika na kile ulichokizoea na kujiona wewe ni kijana wa kawaida kama vijana. Ndiyo, wewe ni kijana kama vijana wengine, lakini wewe sio wa kawaida, sio wa kawaida. Mwambie mwenzako, wewe sio kijana wa kawaida. Mtu umetoka Lupingu umekuja Njombe, wewe ni wa kawaida wewe? Umetoka Manda huko umefika Njombe, wewe ni wa kawaida? Hata kama wengine wametoka Matalawi hapa, mtu mwingine ametoka Nazareti hapa, sio wewe kijana wa kawaida. Ndugu zangu, kuna hadithi ya mwewe. Kuna hadithi ya mwewe aliyezaliwa kati ya kuku. Kwa kuwa alikuwa akitazama tu kile kinachomzunguka, mwewe huyo alidhani na yeye pia ni kuku. Alikuwa anatazama tu kilichomzunguka, alikuwa anaona nini? Kuku. Na yeye akajiona nini? Wakati mwingine tunazoea tu maisha ya kawaida, tunadhani kuwa ni kawaida tu kufanya yale ambayo kila mtu anafanya, lakini wewe sio kuku, wewe ni mwewe, unaweza kuruka. Mwambie mwenzako, wewe sio kuku, wewe ni mwewe, unaweza kuruka. Usijifanye tu wa kawaida tu, wewe ni mwewe, sio kuku. Ndugu zangu, usijizingirishe mno na maisha ya kawaida ukajisahau na kujifikiri wewe sio kuku, wewe ni mwewe, unaweza. Basi mwambie tena kijana mwenzako, wewe sio kuku, wewe ni mwewe. Message send na ndugu zangu wapendwa, vijana wapendwa, Yesu anapopaa mbinguni alituahidia Roho Mtakatifu. Kupaa kwake Yesu mbinguni kunatuacha kati ya mbingu na dunia, lakini tukiwa na ahadi ya moto kutoka juu mbinguni. Kongamano hili la vijana ni maandalizi ya Pentekoste mpya kwa jimbo letu. Pentekoste mpya si tu ukumbusho wa Pentekoste ya kale ile ya Matendo ya Mitume sura ya 2, bali ni mwito wa kuomba na kupokea nguvu mpya ya Roho Mtakatifu ili kuwasha upya moto wa imani ndani ya mioyo yetu. Maana yake ni kwamba matunda ya kongamano hili yasiishie kwa vijana tu, bali yalenge kuleta mabadiliko na uhai mpya katika kanisa zima la kijimbo. Tusitoke hapa Juma ngapi? Jumanne, kama tulivyotoka huko nyumbani kwetu. Wale mnaolima vinyungu, kuna kamdudu fulani kanaitwa ngadaulongo. Nakafahamu? Kale kanaingia kwenye tope alafu kanatoka kasafi, si ndio? Maana tope lile wala halijafanya chochote pale. Na wewe usiwe nini? Ngadaulongo. Yaani umeingia tu Nazareti sha, alafu natoka yameingia huku yametokea. Wewe sio kijana Mkatoliki wa jimbo la Njombe. Kijana Mkatoliki wa jimbo la Njombe, meza yote unayofundishwa hapa, kisha nenda ukayatangaze huko kwa wenzako. Ni sawa pale padre kwenye misa, vijana wengi pale anasema nendeni na amani, na nyinyi mnajibu.
Yake ya Ekaristi takatifu. Yote tuliyoyapata haya tunaenda kuyaishi wapi? Nyumbani. Lakini hiyo inakuwa safi kama unasema hivyo wapi? Sasa ukiwa wewe umeacha yote pale mlangoni, unasema kwa Baba Abraham na Baba Haule hapa, Baba Gabi, shauri yenu walezi wenu, fungeni milango na vijana na viongozi, tutaonana Jumapili ijayo. Maana nini? Yote umeacha wapi? Kanisani. Unamwambia katekista Jumapili, shauri yako katekista nani, mashauri yako nini? Fungeni milango, tutaonana Jumapili ijayo. Je, hatuyafanyi hayo? Tunaacha mahubiri pale pale, tunaacha masomo pale pale, tunaacha yale tuliyofundisha pale pale wapi? Kanisa. Tukiwa mtaani huko ni vijana wengi. Vijana, tusiishi kama vile kwa mazoea, tuishi ukatoliki wetu kanisani na wapi? Na mtaani. Ndugu zangu, Yesu anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu hata miisho ya dunia. Dunia inahitaji kijana shahidi wa Kristo, sio mainfluencer au models wa kwenye mitandao ya kijamii, bali ni viongozi. Tusihofu kuwa tofauti, tuwe Wakatoliki jasiri, tuwe Wakatoliki kwa maneno na matendo. Kama mitume, tutakapotoka hapa tutarudi Yerusalemu, kila mmoja na Yerusalemu yake. Kila mmoja anarudi kwenye parokia yake, kila mmoja anarudi kwenye kigango chake. Huko ndiko Yerusalemu yako. Kila mmoja anarudi kwenye kazi yake. Kama wewe ni mjasiriamali, kama wewe ni mkulima unarudi shambani. Kama wewe ni bodaboda unarudi kwenye tukutuku yako. Kama wewe ni kwenye saluni unarudi kusuka nywele za wenzako. Kama wewe ni seremala, kama wewe ni mjenzi, kama wewe ni msukumaji wa maboga huko porini, kama wewe ni mchoma mkaa, kama wewe ni fundi makenika, kama wewe ni dalali, dalalia vizuri, usidalalie zaidi. Au wewe ni studio, naona pale studio wapo wapo, Kama wewe ni machinga, rudi kwenye Yerusalemu yako. Hiyo ndiyo Yerusalemu yako. Usitafute utakatifu nje na Yerusalemu yako. Rudi kwenye Yerusalemu yako, ukitazama mbinguni na kuyatarajia ya mbinguni. Uwe kijana uliyeweka miguu yako thabiti duniani, yaani kijana uliyejizatiti na kufanya kwa uthabiti kile ulicho nacho na kile unachokifanya. Vijana wapendwa, tupo katika mwaka mtakatifu 2025, Jubilei kuu 2025,
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini. Basi vijana wapendwa, tunaalikwa kuliona tumaini letu katika msalaba wa Kristo ambaye aliteswa, akafa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka, na leo anapaa wapi? Yeye ni tumaini letu. Hivi tunaalikwa kuliona tumaini letu kwenye msalaba, na msalaba wetu wa Jubilei unazunguka huko maparokiani, ndio. Kwa hivi tulione tumaini letu kwenye msalaba, lakini tunaalikwa sisi sasa vijana kuwa ishara ya matumaini kwa wengine. Kuwa ishara ya matumaini si jambo dogo, ni wito wa kuwa mfano hai wa Yesu kwa vijana wengine. Yesu ndiye tumaini letu kuu. Tunapomkaribisha mioyoni mwetu, tunakuwa vyombo vyake vya matumaini kwa wengine. Lakini maandiko matakatifu yanatuambia, mkumbuke Muumba wako siku za ujana
wako.
Mhubiri 12:1. Vijana wapendwa, maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa ujana ni kipindi kitakatifu, si chumba cha kungoja utu uzima. Wale wataalamu wanatoa maana ya ujana, wanasema ujana ni kati ya utoto na utu uzima. Lakini sio sehemu ya kusubiri utu, ni kati ya utoto na utu uzima. Maanake ni kipindi cha makuzi, Kipindi cha kujilea, kipindi cha kujiunda upya. Ni wakati wa kuchuchumia utakatifu, ni kipindi cha ujasiri na ni kipindi cha kusikiliza sauti ya Mungu inayotuita tuishi wito gani katika maisha yetu, na ni kipindi cha kuanza kuishi wito huo. Uwe uko kama Nabii Danieli kwenye ikulu, au Daudi na kombeo lake, au Yeremia aliyekuwa na hofu. Tambua kwamba Mungu anafanya kazi ndani yako. Sasa ndio wakati wa kuamua na kuanza kuishi. Waswahili wanasema unapotafuta maisha usisahau kuishi. Unapotafuta maisha usisahau kuishi. Vijana wapendwa, mnapotafuta maisha usisahau kuyaishi hayo maisha nayo yatafuta. Unatafuta utakatifu, ishi utakatifu. Ujana ni majira ya nguvu, ni majira ya kujifunza, ni majira ya kufurahia maisha. Nguvu hiyo si ya kimwili tu, bali ni ya kiakili, ya kihisia na kiroho. Tukumbuke kwamba Mungu alimchagua Danieli kijana mbichi na kusimama mbele ya wafalme na kubaki mwaminifu. Ujana si utupu, ni kipindi cha maandalizi ya kiroho na kimwili. Tumia nguvu na vipawa vyako vizuri ili kujiandaa na maisha ya baadaye hapa duniani na baadaye wapi? Mbinguni. Mbingu ya kesho hutengenezwa kwa maisha yetu ya leo. Pia maandiko yanatufundisha kwamba mambo unayoyafanya sasa yanajenga mtu utakayekuwa kesho. Kile unachokitamani kuwa kesho kinajengwa na mtu wa sasa. Maadili unayoyakumbatia, marafiki unaowachagua, ndoto unazozifuata si ajali, bali ni matofali ya maisha yako. Andaa vizuri matofali ya maisha yako. Kanda vizuri udongo kwa ajili ya tofali za maisha yako. Hakuna atakayekuandalia maisha. Inuka, kwa kuwa shughuli hii ni yako na inakuhusu wewe mwenyewe. Mhubiri 4:13 anasema kijana anayesikiliza ni mwenye busara kuliko mzee anayekataa ushauri. Je, ni mazoea mangapi yanakujenga? Ni sauti zipi zinazokuongoza? Tuhitimishe kwa kusema, vijana wapendwa, ujana ni wakati wa maisha ya kuchanua kwa harufu nzuri ya utakatifu. Mababa wa Kanisa na Katekisimu ya Kanisa Katoliki wanatufundisha kuwa huu si wakati wa kupoteza, bali ni wakati wa kuitikia wito wa Mungu kwa moyo wote na kuishi vema Ukristo wetu. Tujivunie kuwa vijana wa Katoliki, tuishi Ukatoliki wetu na tufe tukiwa Wakatoliki. Tusione haya kuitwa vijana wa Katoliki, bali tujivunie Ukatoliki wetu. Je, nina tamaa gani katika moyo wangu? Ninamruhusu Kristo kuwa rafiki na kiongozi wa maisha yangu? Je, natafuta utakatifu au nakimbilia raha za dunia? Naandaaje maisha yangu ya hapa duniani na yale ya mbinguni? Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo aliyemtazama kwa upendo yule kijana tajiri, atazame leo mioyo ya vijana wote mliokusanyika hapa katika hija yenu ya mwaka huu mtakatifu, mkiwa mmeliweka tumaini kwake yeye Kristo. Yeye awajaze upendo wake, awape nguvu ya kumtumikia kwa furaha, awafanye mwe mashahidi wa Injili yake. Mama Maria, mama wa vijana, atembee pamoja nanyi, na mashahidi wa Uganda, walinzi na somo zenu wawaombee. Nawatakia kongamano jema na lenye matunda, na tumsifu Yesu Kristo.